Ni Jumanne ya Aprili 3 mwaka 2018. Baada ya mapumziko marefu tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako ni mimi Harriet Makweta. Rais John Magufuli amelitaka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kuanza kufikiria kupunguza bei ya umeme kwani nchi inatarajia kuwa na umeme mwingi. Rais ameyasema hayo leo wakati wa uzinduzi wa kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi awamu ya pili. Amesema miradi yote ya umeme itafikia megawati 5,000, hivyo wataibana Wizara ya Nishati ianze kufikiria kupunguza bei ya umeme. Magufuli pia alizitaja sababu za bei ya nishati hiyo kuwa ya juu ni kutokana na umeme mwingi kuzalishwa kwa kutumia mafuta diesel, huku baadhi ya mikataba kuwa mibovu na ya ovyo. Ameeleza takwimu zilizofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS mwaka 2015 na 2016 zinaonyesha asilimia 36.6 ya Watanzania ndio wameunganishwa na umeme. Viongozi sita wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe wamekamilisha masharti ya dhamana.
Makamanda mjambo. Leo mahakama imetupa ruhusa ya dhamana na tunaanza dhamana yetu siku ya leo kwa mashtaka ambayo yananikabili mimi na viongozi wenzangu. Tumekuwa gerezani kwa siku 7 Segerea, na tunamshukuru Mungu kwamba bado tuko salama na tumewaona Watanzania wengi zaidi ya 2000 ndani ya gereza la Segerea ambao wengi wao haki yao imecheleweshwa, kwa hiyo tunasema ni haki iliyominywa.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imejiridhisha na nyaraka walizoziwasilisha wadhamini kwa ajili ya dhamana ya washtakiwa hao na imewakubalia kuwadhamini huku ikiwapa maelekezo kuhakikisha kuwa wanapatikana mahakamani kila watakapohitajika. Masharti ya dhamana yao ni kusaini bondi ya shilingi milioni 20, kuwa na wadhamini wawili wenye barua kutoka ofisi za serikali za mitaa au vijiji na kuripoti kituo kikuu cha polisi kila Alhamisi. Pamoja na viongozi hao, mbunge wa Kawe Halima Mdee naye ameunganishwa katika hati ya mashtaka baada ya kukamatwa jana katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere akitokea Afrika Kusini alikokuwa akitibiwa. Mbunge wa Kinondoni Maulidi Mtulia na mbunge wa Siha Dr. Godwin Mollel wameapishwa leo bungeni mjini Dodoma.
Mimi Maulidi Saidi Mtulia nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Dr. Godwin Oloyce Mollel naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kuapishwa, kipindi cha maswali na majibu kikafuata ambapo mbunge wa Mgogoni kupitia CUF Dr. Suleiman Ali Yusuf amehoji sababu za mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo kutopelekwa mahakamani kwa muda mrefu.
Wako watu wengi ambao wanawekwa mahabusu ya polisi kwa zaidi ya siku 15, akiwemo mwanafunzi Abdul Nondo ambao wanawekwa mahabusu ya polisi zaidi ya siku 15 bila ya kupelekwa mahakamani. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nijue ni sheria gani ambayo inatumika au inatumiwa na polisi kuwaweka watu mahabusu ya polisi kwa muda huo mrefu bila ya kuwapeleka mahakamani.
Yaani kweli kama nilivyosema, jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na katika ufanyaji kazi wake kuna hatua mbalimbali za kuchukua ikiwemo kufanya upelelezi, ikiwemo kufanya mahojiano, na baadaye mambo yote yale yakikamilika, hatua zingine ndipo huwa zinafuatia. Kwa kuwa jambo la usalama ni kipaumbele, usalama wa mtuhumiwa lakini na usalama wa raia wengine wanaosalia, jeshi la polisi hutumia wajibu wake lililopewa wa kulinda usalama wa raia kuweza kuhakikisha kwamba linatimiza majukumu yake na huku watu wakiwa salama pamoja na mali zao.
Na katika michezo na burudani, msanii wa muziki Agnes Gerard maarufu Masogange amekutwa na hatia ya kutumia dawa za kulevya na kuhukumiwa kwenda jela au kulipa faini. Hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Wilbard Mashauri ametoa hukumu hiyo leo kuielezea mahakama kuwa Masogange katika kosa la kwanza amekutwa na hatia ya kutumia dawa za kulevya aina ya heroin na kosa la pili kutumia dawa za kulevya aina ya oxazepam. Masogange ni mrembo video queen anayetamba katika video za wasanii maarufu nchini, amelipa faini na kuwa huru.
Hadi hapo ndo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti haya na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Ulikuwa nami Harriet Makweta, asanteni.